334 Assistant Inspector Nasoro Mana. Afande, mimi nina changamoto kubwa dhidi ya afande wangu RPC mkoa wa Pwani. Kwanza kabisa Mkoa wa Pwani.
Wewe unatokea wapi? Unatokea mkoa wa Pwani?
Ndiyo.
Haya, sasa kwa sababu ni la kijeshi, hebu uje hapa pembeni, tutateta hapa, utaniambia moja kwa moja. Njoo hapa tutaongea. Usiende mbali, njoo hapa tutaongea. Ehe, tumalizie na yule. Sogea hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa ujio wako hapa. Mimi nilikuwa na swali fulani la kuulizia Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba ni mmojawapo kati ya watu ambao waliathirika sana na tembo. Je, malipo yetu tutalipa lini? Kwa sababu toka tarehe 11 mwezi wa 7 mpaka sasa hatujui kinachoendelea kitu gani. Mimi ni hilo tu basi.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, rudi tena kwa wale ambao wameathirika, na Mheshimiwa mbunge alisema malipo yao yamecheleweshwa. Mna ratiba gani? Lini mtawapa kifuta jasho, kifuta machozi wale ambao tayari walishaathirika?
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru kwa fursa hii kwa mara nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, changamoto ya wanyama wakali na waharibifu kwenye maeneo yetu ambayo yako jirani na hifadhi ipo ni kubwa, na serikali yetu imeanza kulifanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa na changamoto ya kupokea kwa wakati madai ya wananchi wetu ambao aidha maeneo yao ya mashamba yanavamiwa na wanyama wakali na waharibifu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu tumeweza kuandaa mfumo sasa ambapo wafanyakazi wetu walioko kwenye halmashauri watawasilisha moja kwa moja kwenye mfumo bila kusubiri tena zile nyaraka za kuandika na kuanza kuzisafirisha kutoka mahali mbalimbali ndani ya taifa letu na kuzileta wizarani. Kwa hiyo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lilikuwa likichelewesha sana malipo ya watu wetu, wananchi wetu ambao mazao yao yanaharibiwa na wanyama wakali na waharibifu. Na niwatoe wasiwasi kwa sasa tunafanya kazi kwa karibu na wakurugenzi wetu wa halmashauri zote ndani ya nchi yetu kuhakikisha sasa tatizo likitokea leo inafanyika tathmini kwa haraka na sisi wizara tunapata taarifa hiyo kwa haraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio hilo tu, lakini Mheshimiwa Rais ametupatia fedha na kwa hapa wilaya ya Mkinga kwa mwaka huu tayari tumeshalipa shilingi milioni 90,350,000 kwa wananchi 201 ambao mazao yao yaliharibiwa na wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunalipa hayo mwaka huu 2026 tumepokea pia madai ya wananchi wetu 75 ambao mazao yao yaliharibiwa kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka 2025 na tayari tumeshapokea madai ya wananchi 75 yenye thamani ya shilingi milioni 19,750,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaposema haya tayari Mheshimiwa Rais ameshatupatia shilingi bilioni 7 ambazo tumeanza mchakato wa kuwalipa hawa wananchi wetu waliopata madhara haya kwa mwaka 2025 na 26. Hivyo ni mtoe wasiwasi mwananchi wetu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan inatambua changamoto zao na tunazifanyia kazi kwa haraka, na sasa kama nilivyosema mfumo Mfumo ni wa online, hamtosubiri tena kwa muda mrefu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, asanteni. Katika kumalizia, ndugu viongozi, niongelee haya yanayohusu wilaya ya Mkinga, kwa sababu pamoja na shughuli ya leo iliyotuleta hapa, lakini pia hii ndiyo ziara ya wilaya ya Mkinga.